Naye anatukana kuhusu kikokotoo, anastaafu 2070. Anatukana leo kikokotoo. Sasa unamuuliza, kwani unastaafu lini? Akipiga umri wake kustaafu, leo ana miaka 24, ni mwalimu. Huyu kustaafu kwake mpaka afike miaka 60. Ukimpa miaka 10 anastaafu 2064. Leo anatukana watu wote kwenye serikali mitandaoni, kikokotoo kiboko, kikokotoo kiboko. Na kuna mwambie ndugu yangu, mfuko leo ni 17,500 wa saruji. Mpaka yeye kustaafu kwenda mfuko kwa 120,000. Hebu usimtukane rais wa 2070. Jenga leo. Asikii. Asikii. Tuna watu wako humu ni watumishi walikuja hapa toka siku ya kwanza. Anaambiwa parachichi zao nzuri. Ah, mimi parachichi hapana. Mimi huku nitaama. Wenzake wamelima parachichi wamevuna. Yeye ana miaka 10 hapa, parachichi hana, ni amepiga umbea baa zote, umbea umeisha. Yupo. Yupo. Nawaambia watumishi wa umma, tusiwe wanyonge kiasi hicho. Hapa Ludewa kuna mtu yeye apate mkopo wa 500,000, anaweka dhamana kitanda chake. Ndio collateral. Wewe una kakaratasi kaitwa salary slip, unaenda benki saa 2, saa 4 wanakupa mkopo. Una shida cha kufanya? Kunywa pombe, CWT kutetee, kunywa pombe, TUGHE kutetee, lakini fainali 500,000 haitutoshi. Kuna mama anapika vitumbua, amekopa ficho 50,000, akakuza shilingi 200,000, ikafika 500,000, akaenda kujumua huko hela yake, akalima viazi, uona toza halmashauri, yeye anatengeneza hela, anajenga gesti, unalala kwa 10,000, uona access chakula milioni 10, hukopi, porojo nyingi, majungu kazini yaishi, fitina, roho mbaya. Hivyo ndio viambatanishi vya umaskini.